Ni hadi nikipotea nilikuwa nimeshtuka, nilikuwa nafikiria
Wacha kufikiria mambo meme yenye haiko, hakuna kitu kama
Hapana wewe mama Dorcas,
Hajafikiria
hiyo.
Mama Dorcas
vibaya kwa sababu
Hakuna kitu kama hiyo.
wewe, Mama Dorcas wewe, sasa nimeona wewe mambo yako sasa.
Ni venye uelewi mzae, mzae nisikize.
Imagine
Wewe unaokota maneno na huko unakuja hapa kuniambia umenishika nikifanya nini hapa na tulikuwa tunaongea tu na yeye.
ninatoka kazi. Kama kuna siku ingine nimekuja kutoka kazi, nikakuja nikapiga simu nikakukosa, nikaingia kwa nyumba nikachukua file nikatoka, kurudi nikapigiwa simu nikaambia haukukuwa kwa duka.
Nilikuwa kwa duka hiyo siku.
Ni duka gani hiyo ambayo ulikuwa na mimi nilipita pale hivyo? Imagine ninakuja ninawacha gari pale nje,
Si nilikuwa center.
unaitwa nani wewe?
ninawacha pale gari pale nje.
Naitwa Oscar.
Eh?
Oscar.
Hakuna kitu kama hiyo Baba Dorcas, hakuna kitu kama hiyo tulikuwa
Oscar.
Mimi Mama Dorcas, hiyo hatutaelewana, hiyo hatutaelewana.
tunafanya. Tulikuwa tunaongea tu.
Kama wewe umeamua kwenda na mfanyikazi.
Lakini hakuna.
Unajua mimi nimewaita hapa kwa sababu ninakuja kufanya kenye ilinileta hapa. Sawa? Na wewe umesikia unapelekwa unaenda kupelekwa jela. Yaani anaenda kuripoti.
Mimi hata kwanza nimekashirika sana. Ukiniona ninatoa kwanza jacket kwanza, ujue nimekashirika sana na hawa watu.
Ama what you don't want to say the truth. What has been happening?
Mimi
Hutaki kusema.
nimekashirika sana kwa sababu ukiangalia hawa watu wamekuwa wakinichezea for long.
Hmm?
Wamekuwa wakinichezea for long.
Dorcas, Mama Dorcas.
Ndio mimi nifikie hapo kwa imekuwa ni kitu.
Hii ni kitu imekuwa ikiendelea na ndio maana bwana yako amesuspect.
Mimi hata sikuwa najua kama nitampata na bibi na nini na huyu mfanyikazi. Imekuwa tu mimi nasikia tu, mimi nilikuwa nasikia tu ni wale vijana wa huko nje.
Tulikuwa tunaongea.
Wa huku kijiji kwa kijiji.
Wa hawa watu wa vijiji tu hawa watu na hawa wazee. Hata kwanza kuna mzee ni huwa namsuspect anapita na gari hivi.
Mhm.
Sasa nilikuwa nafikiria ni huyo.
Mhm.
All of a sudden mimi nakuja kuangalia kumbe ni mfanyikazi. Na huyu mfanyikazi huyu kijana huyu nimemtoa ushago huyu.
Akiwa without anything.
Alikuwa kijana tu hata hapa ndio nimekuja kumng'arishia. Sasa mimi sikuwa najua.
Oscar, unalipisha kisasi na kukula bibi ya watu.
Hmm? Hmm? Kwa nini huyu kijana mimi nilifanya makosa kukutoa nyumbani wewe kijana?
Hakufanya makosa mzae.
Na kwa nini unakuja kunikosea heshima? Huyu si ni kama mama yako?
Sikosei heshima. Sikatai.
Hmm? Huyu si ni kama mama yako?
Sikatai ni kama mamangu lakini kuna venye unielewi, unisikizi hadi kidogo.
Hmm?
Haya, tuelezee sababu yenye tumewapata na hapo mkishikana ni gani, tuelezee. Aha, tunakusikiza. That's why nimesema tuketi hapa. Ndio tutashinda tukibweka huku hadi majirani wanakuja.
The fact ni
Aha.
hapa hakuna kitu yote inaendelea.
Mhm.
Sasa mambo ya kusema
Hakuna kitu ilikuwa inaendelea namna gani? Na wakati mimi nimefika pale, kitu ya kwanza nakupigia simu, wewe mwenyewe simu yako ni mteja.
simu yangu imezima.
Eh?
Simu imezima.
Simu yako ni mteja.
Aya.
Imezima, haina moto.
Eh?
Aha.
Haya, huyu pia najaribu kumpigia simu, simu yake
Yake achukui.
Yangu ilikuwa kwa nyumba.
haichukuliwi, simu haichukuliwi. Mimi mpaka nikakuwa suspicious mahali nilikuwa, maana uko maana una si unajua
Nilikuwa nimeacha kwa nyumba. Sasa unakuwa suspicious kwa sababu simu sijachukua simu.
Umejua bwanako anarudingi huku mchana mara ngapi?
Hmm?
Nakuanga huko.
Huyu hajawahi kuwa huku.
Mbona haja akuonangi?
Hmm? Huyu hajawahi kuwa huku, Mama Dorcas hajawahi kuwa nyumbani.
Nakuanga tu mashughuli zangu za kutafuta pesa.
Hmm? Wewe unatafuta pesa namna gani? Mimi nikitoka kwani naenda kufanya nini? Si naenda kukutafutia wewe na wewe na nini?
Lazima hata mimi nikuwe na pesa yangu.
Na kwani ile pesa mimi nakuachianga itoshi?
Haitoshi.
Kwa nini hujai niambia?
What do you mean pesa yenye unaachiango itoshi?
Hmm? Kwa nini hujai niambia?
Unaendanga kazi?
Ni kazi gani wewe unafanya huko nje?
Wakati sasa
Ni kazi gani unaendanga kufanya huko?
nasponsangi tu biashara kadhaa na wamama huku.
Biashara gani hiyo ambayo mimi sijui?
Umewekewa nguruwe?
Eh?
Yeah.
Eh?
Umewekewa nguruwe?
Lakini hiyo pesa si inakujanga tu ati tunagawana na yeye.
Mpaka ng'ombe nimemwekea, mpaka ng'ombe nimemwekea.
Na kwanza hata amefanya akakuandikia hadi mfanyikazi, mtu wa kufanya kazi.
Eh? Eh? Yeye hana kazi ngumu kwa hii boma, hakuna kazi anafanya. Mimi nilisema kwa sababu mimi napenda mke wangu, hakuna kitu atafanya. Nikamtafutia huyu mfanyikazi.
Mhm.
Huyu mfanyikazi mimi nilienda mpaka nyumbani nyumbani ushago.
Nyumbani ukamtoa nyumbani. Mm.
Nilisema hawa watu wa huku watakuja kunichafuria jina hapa, na kwa sababu mimi nakaa kwa amani hapa, sitakange mambo mengi, nilisema niende wapi?
Mhm. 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 Nyumbani.
Ushago.
Mhm.
Na nikaenda nikapata huyu kijana. Kwa kina huyu kijana na kwetu ni majirani sana.
Mhm. Mhm.
Ni mtu ninajua wazazi wake.
Okay.
Ninajua wazazi wake. Lakini sasa wakati anafika pande hii, mimi sijui kama ni bibi yangu ndiye ako na shida ama ni huyu. Hmm? Lakini mimi nikiangalia ni huyu bibi yangu.
Hakuna mtu ako na shida. Ni wewe uko na shida ya kunisuspect.
Kwa sababu mimi nikitoka, yeye pia anatoka. Aniambia anaenda wapi.
Anakuanga akienda unakuanga ukienda wapi madam?
Hapo sasa ndio swali. Hmm?
Fellowship.
Hii fellowship,
Kanisa wakati mwingine lazima tuongee na wamama.
Hii fellowship hata hapa hawa mama wenye unaongea na wao hawananga mabwana.
Siwezi kaa kwa hii nyumba nikiwa hivi peke yangu.
Hawa mama ambao unaongeanga na wao hawananga mabwana na wanafikanga kwa nyumba mapema.
Oscar, sasa unaona unaenda kuripotiwa bure juu ya kupatikana na bibia wenyewe.
Hmm? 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 Sasa
We kijana mdogo tu hivi na bado ukiulizwa mnakataa. Mnakataa kitu yenye tumeona ni ukweli. You're still denying that. Madam,
mimi hiyo kitu
Ni uongo.
ama you don't respect yourself.
I do.
Sisi tu, okay, sisi ndo tunadanganya.
Mimi mpaka ndio nifikie niende nitafute Wambui.
Si ni kitu amekuwa akisuspect for a very
Eh? Hiyo ni kitu
Mbona
long time.
nilikuwa.
hakuniuliza
Okay, umeuliza bwana
Sasa
nikane?
bibi yako kuhusu hiyo jambo.
Hajawahi niuliza kitu kama hiyo.
mimi ile kitu ilifanya mimi nikose kuwa na imani na bibi yangu ni wakati mwingine mimi ninatoka, na wakati ninatoka tu hivi, hata naenda nasimamisha gari kule, nikiangalia nyuma hivi na side mirror ninaona pia ametoka ameenda ile barabara na hajaniambia.
Amechukua hiyo barabara ingine. Yeah.
Wakati nimetoka kwa nyumba, wewe unaacha bibi tu within 10 minutes, within 15 minutes pia ameshatoka, na mkiwa naye kwa nyumba hakuambii kama mahali anaenda.
Ameenda.
Alafu anakuja anakuambia nilikuwa fellowship. Ni fellowship gani? Na wale wamama anatembea na wao ndio wananiambia.
Ndo wanakuja kukupea tu habari.
Wakishaniambia wao wanaenda kwa nyumba mapema,
Kwa sababu anataka kutuharibia boma yetu.
ikuaje yeye abaki kwa nyumba, yeye hao wengine waingie mapema na yeye akuje saa 1 kwa nyumba.
Okay, so umesema bwana yako hajai kuuliza ati anakususpect.
Hajawahi niuliza, hakuna kitu amewahi niuliza ati nitakana.
Na wewe nikuulize, kuna kitu ushaiomba baba Dorcas hapa akakosa kukupatia?
Ananipatia kila kitu nikimuuliza ananipatia.
So hajai kumistreat. Tunataka tuone sura yako. Sijui mbona unaficha sura. Ashai kumistreat?
Hapana.
Ama amekucheleweshea mshahara?
Huyu kijana kila kitu hapa hivi anakujanga hapa ananiongelesha, ananiambia ango, mimi nataka kwenda town. Mimi nampatia mpaka fare, anaenda town. Ananiambia anataka kwenda kununua nguo. Hata ukiangalia hizi viatu, aliniambia sijui zinaitwa namna gani, sijui ebo ebo ama sijui zinaitwa namna gani. Aliniambia ango, mimi nataka kwenda kununua viatu. Na nikampatia pesa kwa sababu huyu ni kijana, ni kama kijana wangu.
Ni kama kijana wako.
Ni kama kijana wangu. Nikampatia pesa akaenda. Akikuja, mimi sijui anakujanga masaa gani. Na mimi nimempatia free time.
Ako na freedom.
Ako na freedom kabisa. Anaweza enda na arudi, bora hakikishe kazi yake imefanya nini?
Imefanyika venye inafaa.
Imefanyika. Mimi sikuangi na shida na yeye kabisa. Lakini sasa mahali ananikosea heshima ni hapo kwenda na bibi yangu.
Ni hapo kwa kuenda na bibi yako. Na bado mnakataa. Okay, wacha tufanye hivi Mr. Baba Dorcas. Kitu yenye imetuleta huku ndo nataka tufanye. Okay? Na nilikuambia, si wewe umekataa, umesema hakuna uhusiano uko nayo na huyu kijana. Same as you, umesema una any relationship na madamu wako.
Hakuna kabisa.
Hakuna.
Kwa nini kijana unakataa na nimewapata tu na nimewapata red handed?
Wacha tufanye hivi, unaona hii simu yenye tu umepigiwa na bwana yako ndo utatupatia. Unaelewa? Pia hiyo yako tunaenda kuchaji. Nipatie niende nipatiane huko ikachajiwe.
Simu yangu hadi sina.
Si ndio hii simu sasa unakataaje na simu?
Simu si uko nayo kwa mfuko?
Si upeane simu.
Sina.
Mbona unakataa?
Simu uko na simu.
Wacha kuficha simu, tunaona simu yako. Kama unajua hakuna kitu mbaya umefanya madam. Si unajua kuna kitu mbaya umefanya? Si unajua you're not cheating your husband?
I'm not some.
Then why don't you just give us your phone?
Simu ni yangu.
Hawezi kubali.
Hey.
Hawezi kubali.
Usijaribu kuzima hiyo simu.
Hawezi kubali kwa sababu huyu mke wangu hata sasa ndio nimeanza kujua true colors zake.
Leta simu yako.
Ndio nimeanza kujua true colors zake.
Si hakuna kitu mnaficha.
Hakuna kitu yoyote. Simu yangu ni personal.
Kama huyu
Okay, ama usiuambie basi apeane simu.
Hapa.
Ujue ndo anasikiza zaidi.
We kijana, sasa mimi ile heshima nilikuwa nakupatia kutoka kitambo, nilikuwa nakupatia heshima. Sasa hiyo heshima imeisha, imeisha kabisa.
Si you people mnasema hakuna kitu mko nayo.
Hakuna.
Then si upatiane simu.
Simu
Tunataka mimi kwanza, mimi nataka nini? Unaona wewe unakataa, unasema haukupigiwa simu. Unakataa upigiwangi simu.
Leta simu Oscar.
if haujawahi ni trust, hata sasa nikupatie simu ndio utani trust.
Wewe unasema simu yako ulikuwa umezima. Simu kwa nini ulikuwa umezima? Na kwa hii building kuko na nini?
Oscar. Oscar. Kama unajua hakuna kitu mbaya unafanya, the same way venye mumesema you were just talking.
Uko na stima?
Na tulikuwa okay?
Okay, why don't you just give us your phone? We go through it, then we give it back. Same as you, madam.
My phone is my personal belonging.
Basi akikupeleka mbele basi hivyo ndivyo utaenda kusema it's your personal belonging.
Kwa hivyo saizi ndio umejua sasa ni saizi ndio umejua sasa your phone is your personal belonging. Wakati wewe
Hadi wewe mzazi lakini ushikangi simu yangu.
wewe wakati wewe unalalanga na bibi yangu. Sasa wacha nitumie hiyo lugha. Wewe unalalanga na bibi yangu, si ndio?
Silalangi bibi yako, silalangi na bibi yako.
Mimi nataka unipe ukweli. Ukiniambia ukweli kama unalalanga na bibi yangu, mimi sitakupeleka ndani. Mimi sitakupeleka ndani, nitakurudisha kwenyu kwa wazazi wako. Niwe nimeinua mkono nimesema mtoto wenu ndio huyu.
Okay, Oscar, ama unataka hii mambo, unaona already majirani walikuwa washakuja kuingia kuangalia. Unajua itakuwa ni aibu tukienda kushinda tumetangazana huko. Obviously, you know you didn't do anything wrong, si ndio?
Hii hata kwanza ni kuniharibia CV sana. Hii ni kuniharibia jina.
Hakuna kitu mbaya umefanya. Why don't you just give us your
Hakuna.
Ni kuniharibia jina kabisa.
phone tuangalie?
Hiyo ni kuniharibia jina. Wewe kijana, wewe unajua, si wewe unanijua mimi vizuri?
Hebu hii simu yako Mama Dorcas. No, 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 wacha kukataa na simu.
Ninakujua vizuri.
Na kwa nini unaniharibia jina hivyo?
Simu ni yangu na ni mimi nilinunua, achana na simu
Sikaribii jina mzae.
He?
yangu.
Wewe kwa nini unaniharibia jina? Mpaka yani unafika ina point.
Baba Oscar, hebu Baba Dorcas waitishe simu juu mimi ni kama hawataki kunipatia simu zao.
Hebu peana simu, peana simu angalie.
Cause wanajua kuna kitu mnaficha.
Peana simu angalie. Wa confirm kama sikuwa nimepiga simu.
Peana simu wa confirm. Wewe pia peana simu yako uone kama iko mteja ama iko mteja. Peana simu yako. Kwa sababu hapa kuna mambo
Mnakataa na simu juu mnajua you hiding something.
Siku si wanajua kile wanafanyanga.
Then si upeane simu kama unajua si kuna
Nyinyi mnajua kile mnafanyanga. Mnajua hata ninajua message ambazo mnatumiananga. Ninajua ile message ambazo
Mimi niko sawa, hakuna kitu yote nafanya.
Then give out your phone.
kama wewe uko sawa, kama wewe uko sawa wewe kijana, mbona ulikuwa unatoroka? In the first place wewe ulikuwa unatoroka kwa nini?
Wewe ni Hey.
Nishakuelezea kila kitu, nifikia ni mwizi ama nifikia kujuu. Kufai kuwa na mtu yoyote anaingia kwa hii compound kama huyuko.
Kwa sababu simu ni yangu.
Simu ni yako namna gani? Si mimi ni mimi nimepiga hiyo simu na nataka huyu Wambui haconfirm kama sikuwa nimepiga simu.
Haina shida hata kama ulikuwa ushapiga.
Nataka Wambui confirm hiyo simu.
Simu ilikuwa kwa nyumba.
Sasa mbona mnakataa na simu zenu?
Nataka Wambui confirm hiyo simu.
Simu kwangu simu ni yangu na ni mimi nilinunua.
Wewe kijana, nataka upeane simu pale.
Hapana mzazi.
Mama Dorcas, hutaki kupeana simu?
Sitaipatiana.
Peana hii simu wa confirm pale.
Siipatiani. Simu ni yangu.
Hii simu nataka upeane hii simu pale. Kwa hivyo hutaki kupeana simu?
Mbona unakataa?
Kwa sababu simu ni yangu.
Mama Dorcas, unaona mimi nikicheka, si ndio? Wewe unaona mimi nikicheka sana. Kile utafanya Mama Dorcas, fanya hivi, ingia kwa hiyo nyumba, toa vitu zako zote.
Baba Dorcas isifikie hapa.
Toa vitu zako zote uende. Mimi Kwa nini unakatalia simu?
Si unaitishwa simu unakataa. Sasa ikifika ni hapo ukiambiwa unakataa.
Kwa nini unakatalia simu?
Wacha isifikie hapo. Kaa chini tuongee.
Kwa nini wewe unakatalia simu? Kwa nini unakatalia simu? Wewe na huyu kijana wako huyu kijana wako huyu, kwa nini mnakatalia simu?
Mimi kwangu simu ni yangu.
Imefikia hapo mpaka simu huyu tu Wambui a confirm na huyu nimemuita hapa kuja kutatua hii maneno.
Baba Dorcas, kaa chini tuongee.
Unajua hata bwana yako angekuwa amekupiga vibaya sana.
Ama Mama Dorcas, usifanye mimi nikashirike venye nilikufanya ile wakati ingine.
Hapana, isifikie kwa vita. Hapana Baba Dorcas, isifikie hapo. Hebu isifikie hapo.
Mimi sitaki, peana simu pale.
Kaa chini tuongee vizuri.
Peana simu basi, peana simu kama hutaki kunini. Peana simu.
Leta simu madam.
Peana simu. Wewe kijana, kwa nini unakataa kupeana simu?
Leta simu mama Dorcas. Wacha kukataa na simu. Leta.
Peana simu wewe, peana simu ama uchague kimoja. Peana simu ama uingie uchukue manguo zako.
Ni sawa, nishaipeana.
Mbona unakataa nayo? Hebu bring your phone.
Wewe leta simu yako tu confirm kama ilikuwa mteja ama haikuwa mteja.
Hapana Baba Dorcas.
Mbona unakataa na simu na huyu madamu wako amepeana simu?
Peana simu. Kijana, nimesema peana simu wewe.
Pole mzee, pole mzee, pole mzee.
Si upeane
Nimesema peana simu.
Baba
simu.
Pole mzee, nitapeana.
Dorcas.
Peana simu.
Nitapeana, nitapeana.
Chukua simu peane.
Leta simu.
Nitapeana.
Chukua simu.
Nitapeana,
Peana simu.
Si utoe basi,
ndio.
Chukua simu, chukua simu.
si utoe.
Nitapeana.
Kwa nini wewe unajifanya jeuri kwangu?
Baba Dorcas, wacha
Nitapeana.
Si unajua hapa ni kwangu?
isifikie hapo.
Pole.
Baba Dorcas.
Kwa nini unataka kuleta ujeuri kwangu?
Si nyinyi ndio mmeleta hizi maneno zote.
Ndio nampatia, ndio nampatia.
Mimi nasema mpeane simu wa confirm kama nilipiga simu ikakuwa mteja ama haikuwa mteja.
Pole mzee. Hapana, pole mzee. Pole mzee.
Unataka kunibeba mimi ufala?
Hapana, wewe ni mzee, wewe ni mzima kuniliko, pole mzee.
Nyinyi mbona unaitisha simu unakataa kupeana simu?
Na mbona unaitishwa simu unakataa?
Na ni simu tu unapeana tu wa confirm.
Na hii simu hata simu yenye unasema ati imezima simu yenyewe si ndio hii na iko na moto.
Imagine huyu kijana huyu na huyu bibi yangu wananichezea sana.
Baba Dorcas, kaa chini tuongee. Wacha isifikie hapo.
Why would you lie? Mbona unadanganya? Hebu amka tukuone, wacha kudanganya, ukae tu hivi tukuone. Unaona? Ukiniambia simu yako ina moto, hii simu iko na moto ama haina?
Kuna moto.
Mbona unadanganya haina moto? Why you lying?
Fresh.
Hawa watu
Ama mnataka mpigwe ndo unataka
kumaanisha wamekuwa wakinidanganya.
Hapana, isifikie kwa vita.
Wamekuwa wakinidanganya.
Okay, mbona mnakataa na simu?
Wamekuwa wakinidanganya muda mrefu sana.
Baba Dorcas, tulia tuongee story iishe.
Hata wacha hata tufanye hivi Baba Dorcas.
Yani hii story unataka iishe namna gani?
Sasa maneighbors wanatusikia tukisema nini?
Hii muda yote, hii muda yote, hii muda yote, hii muda yote.
Tuache hiyo story sasa ikifike hapo.
Hebu confirm hiyo simu.
Acha tufanye hivi, wacha tufanye hivi, tuache hata ku waste time. I'm going to start with this phone. Hii yenye wewe mwenyewe unakataa. Unaelewa? Mimi hii simu yako ndo nitaanza nayo, alafu nirudie yako. Wewe unatudanganya. Ujue sasa kuna kitu wanaficha. Mbona huyu anadanganya simu ati haina moto?
Wanatuficha mambo mengi sana hawa watu, na sio saa hii, hata wananifichanga tu hivyo.
Hebu weka password kwa hii simu yako juu naona ni kama iko nini. Hebu shika. Eka password.
Wekelea password haraka wewe nawe, Mama Dorcas. Unashinda hapa kama unatudanganya danganya hapa kila wakati, kila wakati unashinda kama unanidanganya.
Tuone vitu zenye mumekuwa muna nini? Why are you lying? Na mbona unajificha? Tunataka kukuona. Simama hivi ndo wenyewe wataenda kukuandika pia kazi waogope, unaweza wakulia bibi.
Huyu hata mimi siwezi taka tena andikwe kwa mtu huyu, huyu kijana huyu. Huyu atamaliza mama wa kijiji huyu.
Baba Dorcas, wacha isifikie hapo.
Huyu kama wewe unakuja
Tulia sasa Baba Dorcas. Sasa maneighbors wanatusikia tukisema nini?
mimi sasa unataka nitulie namna gani?
Tulia tuongee hii mambo iishe.
Wewe kama wewe unalala na kijana mdogo kama huyu.
Na hiyo nayo ni uongo, wacha mambo mingi. Tulia tuongee hii story iishe.
Wacha tuone msema kweli, si wewe.
Acha tuangalie tuone ni nini inaendelea.
Kuna msema kweli hapo, kuna kitu kama hiyo. Sasa unapewa mambo tu na uongo.
Napewa mambo namna gani? Si mimi nimewapata pale, si nimewapata hapo nyuma ya nyumba yetu pale.
Unakuja hapa kushinda hapa ukipayuka kila mahali.
Nimewapata pale.
Tulimleta afanyange kazi.
Kamila ni nani?
Nimewapata pale nyumba nini, nyuma ya nyumba yenu.
Eh? Kamila nani? Umesave nani Kamila?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako Kamila ndo mmeseviana hapa.
Rafiki mgani?
Haya, kuna Kamila.
Kuna Kamila.
Hizi ma message hizi tu uwanga ananificha tu.
Caretaker, caretaker ni nani?
Uwanga ananificha tu, unasikia tu yani ni yani
Ni mama mwingine rafiki yangu hapa.
Hebu kidogo Baba Dorcas. Nataka aniambie Kamila ni nani na aniambie caretaker ni nani. Alafu uniambie kama hii namba ni ya bwana yako. Huyu ni bwana yako? Eh? Umemsave baba.
Ni baba Dorcas.
Yani hata huwezi tumia maneno matamu matamu kunisave kwa simu yako.
Amekusave baba. Unaona?
Huwezi tumia hata jina mzuri kunisave.
Amekusave baba, alafu kuna Kamila.
Wewe umenisave aje?
Kamila na caretaker. Hizo ndo namba naona hapa. Okay? Caretaker.
Hao wote ni marafiki wangu.
We,
Caretaker alikupigia.
We.
Caretaker alikupigia
Hey, hawa watu wote.
3 missed calls.
Eh? Hawa watu wote. We, we.
Kamila.
Kumbe nimekuwa naishi na fisi kwa nyumba.
Nataka kuuliza.
Mimi kumbe nilikuwa naishi na fisi kwa nyumba.
Okay, Kamila ni nani?
Rafiki yangu.
Ni mdem ama ni kijana?
Hiyo ni ya.
Baba Dorcas, nataka uangalie hapa. Unaona huyu mwenye ameseviwa Kamila?
Hey. Eh, nimemuona.
Nataka tusome hizi messages.
Kai.
You don't delete your phone, si ndio? Let me show you.
Hey.
You are sex chatting with Kamila.
Hey.
Una sex chat na Kamila na unasema ni msichana.
Alafu Unasema ni msichana. Na unamwandikia mnini ati I love you honey sijui.
Aya. Ngoja, ndo hii hapa.
Hey.
Si unaona? Kwanza alimwambia kwanza alimwambia bado, sijui conversation ilianza wapi.
Hey.
Kamila ndo alimuuliza bado. Huyu akasema nimepeleka
Hey. Hapo mimi sasa mimi mpaka Hey, we.
Hebu relax Baba Dorcas. No, hebu sit, ngoja kidogo.
Yaani mimi mpaka nakaa na shetani kwa nyumba hata nafikiria ati niko na bibi.
Acha nimalize kusoma message.
Usiite hivyo.
Mimi mpaka mimi sasa tutasema namna gani hapo sasa?
Acha nimalize kusoma message.
Tutasema ya.
Ndio tukue na real evidence. Kwa sababu nimekuuliza Kamila ukasema ni nani. Aya, Kamila si ndio huyu amekuuliza aje bado ukasema bado.
Hiyo sasa, hiyo nayo.
Si ndio?
Hiyo nayo imekuwa kali.
Akakuuliza until when, ukamwambia in a few nitakuwa nimefika.
Sasa kusema
Yaani wewe unangojanga mimi nitoke, unangojanga tu mimi nitoke, mnaanza kutumiana message.
Relax, acha nimalize kusoma. Baba nani? Baba Dorcas.
Eh?
Baba Dorcas, hatujui Kamila ni nani, sawa? Wewe unajua Kamila ni nani?
Mimi simjui.
Aya, wacha nimalize kusoma message, atatuambia Kamila ni nani.
Simjui.
Na nimemuuliza amekataa.
Mimi simjui.
Kamila ndo akakwambia in a few utakuwa umefika. Akakwambia don't take too long, I miss seeing your pretty face. Huyu akamwambia you're flattering me. Huyu akamwambia hapana, si unajua I always say the truth.
Ai.
Aya, bibi yako hapa akajibu akamwambia usisahau kupea ng'ombe chumvi. Aya, Kamila akajibu akasema they are all sorted. The only remaining thing it's to see you
Oh, Kwa hivyo- Kwa hivyo- Kwa hivyo kwa hivyo hii maneno inafanyikianga tu within my compound.
my love. Aya, huyu naye ndo hapo sweet, sweet, sweet nini, sweet. You see? Amempigia simu.
Hii maneno Nimeiona.
Si unaona hii ni picha?
Yaani inafanyikianga tu within my compound.
Who is this?
Ni huyu.
Mbona umetumiwa picha akiwa kwa ng'ombe? Ukweli uongo?
Ni huyu. Kijana, mbona unakataa?
Aya, Kamila, Kamila, angalia hapa Kamila.
Yaani wewe ni mwanaume na wanakuita Kamila.
Angalia. Hii picha umetumia madamu wako bila shati.
Wewe ni wewe Sasa mimi nitulie na mimi nitulie namna gani?
Hapana, hii ni picha umetumia Kamila bila amekutumia bila shati, si ndio?
Hapana, hapana, Hapana.
Kamila.
Hapana, kumbe hii ni maneno huwa mnafanya hapa tu mimi nikitoka kwa compound yangu.
Nataka ukubali.
Mbona hata mungeenda hata mungetoka hata muende huko nje, hata mungetoka muende huko nje, mimi singejua.
Madam, unajua shida ni hapa Kamila amekutumia bila shati.
Mimi singejua.
Si ndio huyu?
Alafu imagine, na imagine wewe unakataa unakataa hii maneno.
Kwa ng'ombe. Sijachochea. Ni kitu iko kwa hapa ya ukweli inaonekana.
Mimi sasa huyu mama sasa mimi sasa amenifikisha sasa mahali pabaya sasa. Huyu sasa amenifikisha mahali pabaya.
Unakataa kitu tunaona.
Ni sawa, Baba Dorcas, tulia.
Kwani yani unanichiti na mfanyikazi?
Baba Dorcas, hebu tulia.
Unanichiti na mfanyikazi? Hebu aki Wambui, hiyo kitu inauma mtu sana.
Hebu weka hii simu yako password.
Huyu yani ananichiti na huyu.
Eka hii simu una save mtu Kamila. Na sijamaliza hata kusoma messages.
Nani mwanaume? Kumbe mimi naangalia kumbe hivi unafikiria ni msichana kumbe ni
Fungua simu yako, bro. Eka hiyo nini, eka hiyo whatever.
Ya, mimi hapo Mama Dorcas mimi umenikosea heshima sana. Hata ungetafuta mwanaume mwingine wa huko nje lakini si mfanyikazi.
Aya, amekutumia picha, si ndio? Hizi ni picha na amekutumia bila shati. Ukamwambia nini?
Sasa umenikosea heshima.
Sweet boy. Kwanza umemuita sweet boy. I like your muscles. Huyu akakwambia na bado sijaenda gym.
Wewe hata ukiangalia pale kuna maso.
Anakwambia bado sijaenda gym.
Ukiangalia kuna maso pale ambaye unajaribu kumsifia hivyo venye unamsifia hivyo.
Na bado anakwambia sijaenda gym. Wewe ukamwambia nini? I like it that way. Huyu akasema Huyu akasema nini?
Hapana.
Hata amejibu akasema thank you.
Hapana.
Conversation imeisha.
Hapana, Mama Dorcas, hapo sasa umekuja sana.
Si ndio?
Hapo umekuja sana, Mama Dorcas.
Baba Dorcas, tulia. Acha mama.
Hapo umekuja sana.
Haya, wacha tuendelee tuone ya Camila.
Umekuja sana. Mimi nimekuwa nakupenda hii muda yote. Eh? Nilikuwa nakupenda hii muda yote. Kumbe mimi sikuwa najua mtu anapenda mtoto mdogo. Kwanza huyu ni mtoto mdogo sana huyu.
How old are you?
Hmm? Huyu ni mtoto mdogo sana.
Eh? Camila, uko na miaka ngapi?
Hmm? Nani mpaka unawekwa jina ya wanawake?
20.
Hmm?
Na madam uko na miaka ngapi?
38.
That okay.
Huyu ni kijana mdogo sana, kuja kulala na mama yako.
Hata umemsave madam ama si yeye huyu madam?
Hmm?
Ni yeye huyu? Haya, madam, ulikuwa umepigiwa hata before tukuje, alikuwa amekupigia. Haya, ume call back. Hii ni missed call ya boss wako ama si boss? Huyu ni boss?
Baba Dorcas.
Hii ni yako?
Wakati nilipiga simu, hiyo ni namba yangu.
Haya, huyu ni boss wako.
Wakati nilipiga simu hata hakuna mtu alichukua. Kumbe wako biashara zao.
Haya, kuna huyu mwingine hapa umesave Mili wa soko.
Kumbe wako ya. Hawa watu.
Mili wa soko, kuna boss na kuna madam. Tukiingia kwa SMS, hakuna anything.
Wewe unadanganywa na mtoto mdogo kama huyu. Hmm? Unadanganywa na mtoto mdogo kama huyu kabisa.
Betika.
Baba Dorcas, tulia.
Eh? Huyu mtoto huyu hata wewe unasema ni kelele.
Haya, si hii message hizi si ni zako, hizi ziko kwa WhatsApp?
Hmm?
Are these your messages or not? Ni zako, si ndio? Huyu amesema 500 kidogo.
Ati mnaambiana honey, sweetie.
Baba Dorcas, nimalize kusoma messages.
Ai. Hawa watu wamenikasirisha sana.
500 itatosha. Akasema ongeza 50 ya kutoa.
Wamenikasirisha sana.
Haya, akasema
Yaani pesa yangu yote, pesa yangu yote.
Ubai. Hebu relax. Ubai konyagi tuta have fun today.
Ah, ya, ya. Pesa yangu. Pesa yangu.
Huyu amesema tangu lini?
Na mimi mimi nakutreat vizuri kabisa.
Hebu relax, Baba Dorcas.
Mimi namtreat kabisa vizuri kabisa.
Ni sawa, wacha nimalize kusoma message ndio ukuwe na valid evidence. Hizi ni pombe mnaitisha. Eh? Konyagi akakwambia since when ikatoka 500, ukamwambia ongeza yako nitakurudishia. Huyu akasema tonight is tonight. We are going to have fun like never before. Huyu akamwambia na ninakupangia a trip to Naivasha.
What?
Hiyo siku Baba Dorcas atakuwa nyumbani. Haya, huyu akasema yes true, nilisikia there is a burial at our neighbor.
We.
Huyu akamuuliza unaenda? Huyu akajibu siwezi kuacha peke yako. Haya, huyu akasema I hope hawatakupigia simu. Huyu akasema I'll switch it off. Haya, hiyo ikaishia hapo. This is the next day. Huyu alimuuliza how did you feel? Huyu akasema very very sweet.
Si unaona? Ile alafu unaruka.
Na unasema thank you.
Unaruka. Eh? Unaruka kabisa.
Sivyo.
Tumekushika red handed.
Ati?
Eh?
Sivyo.
Sivyo nini? Ni nini imekuwa ikiendelea?
Acha niongee tu. Acha niongee.
Unaongea ukweli? Haya, tuambie nini imekuwa ikiendelea?